Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mjukuu wa Mama Ngina, kijana wa Margaret Kenyatta. Mimi nataka kusema hivi. Nimesikia Mheshimiwa Rais amekuja na hujanja na kipindi na hadithi ya Abunuwasi na ya Zakayo ya kwamba anataka Katiba Day. Nataka kusema kitu kimoja. His Excellency Dr. William Ruto, rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, kama anadhihaki katiba, sasa anatuletea Katiba Day. Mheshimiwa Rais, kwanza heshimu katiba letu la taifa la Kenya, kisha ukishaheshimu katiba ndiyo tulete Katiba Day. Siku hiyo Mkenya enda kazi. Hizo ni propaganda na porojo ya Mheshimiwa Rais. His Excellency President William Ruto daktari amedhihaki katiba ya kwamba Ruto anadhihaki katiba letu kwa namna tofauti. Ruto anachukua mali ya serikali anauza kama Kenya Pipeline. Kenya Pipeline hakuna hasara inatupeleka, ina make profit. Ulimwengu dunia mzima hakuna kitu yenye iko na faida kama petroli na diseli, hakuna. But right now His Excellency President anatuambia sasa anataka kuuza kampuni ya mafuta, na si kuuza, wanatumia jina ya kuuzia Muhindi ili wao wakuwe nyuma yao, wao ndio wa benefit. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, hata hii Kenya tukikupea yote Mheshimiwa Rais, uchukue hadi mashamba yetu ya kina babu zetu. Mheshimiwa Rais, siku ya haki mimi nitatangulia, siku ya haki wewe pia utatangulia, but hizi mali zote itabaki kwa mikono ya wananchi na itabaki hapo ulimwengu. Mheshimiwa Rais, kwamba unaenda kwa sababu umedhihaki katiba letu ya kwamba usijenge barabara, isijenge tumbo ya wanaume. Hiyo ndio nataka Mheshimiwa Rais. Jambo langu ya mwisho Mheshimiwa Rais, Kenya letu ni Kenya bora. Tunakuheshimu namna katiba inakuheshimu, but we cannot tolerate nonsense. Ojinga zoom, Ulugali zoom, na Ukiritimba zoom ambayo tunaona inafanyika chini ya uongozi ya Excellency Mheshimiwa Rais William Ruto. Rais, fuata katiba. Ukishafuata katiba vizuri, sasa utuletee Katiba Day. But the way unakanyaga katiba letu, then unatudanganya Katiba Day, katiba Day. Hapa hakuna mjinga Mheshimiwa Rais. Sisi wote ni wasomi, tumejua na tulisomeshwa na Kibaki na Uhuru Kenyatta. Yale mali utanaribu tutakurekebisha. Katiba Day peleka Uganda. Kenya letu tunafuata ile katiba ambayo iliwekwa na katiba. Asante sana, Mungu awabariki.